Kwa hivyo mimi naomba wote tujisajilishe katika maneno ya Taifa Care, and it's going to work for the betterment of the people of Kenya. Mambo ya mwisho kidogo ile nakimalizia, nataka niguzie tu uhusiano baina ya kanisa na serikali. Sisi hatuna ugomvi wowote na kanisa, kwa sababu kanisa iko na nafasi yake ya kutayarisha watu ili waende kwa Mwenyezi Mungu wakati mambo ya dunia itaisha. Dini zote tunaheshimu dini zote, lakini vile vile kanisa pia iheshimu serikali, kwa sababu hakuna tofauti, kwa sababu serikali naye ndiye imepewa mamlaka ya kikatiba, na hata Biblia yenyewe imesema hakuna uongozi isipokuwa utokao kwa Mwenyezi Mungu. So let's work together. We don't want to have tensions and disrespect. The government and government officials should not disrespect the church or disrespect religious leaders of all faiths. But likewise, when religious leaders want to correct government, they must correct us in love. They must correct us in love. You should not correct us as if there is a problem. There is no problem. It's only that government is a human enterprise. Government is led by human beings. There are things which we are doing to the best of our ability. And we do not mind us being advised of how we can improve those things. But when you advise us, please do it in love and don't tear apart the country. Don't incite people against one another. And if we do that, we will build a very respectful relationship between the church and the state, even as we respect our different responsibilities in the society. Kuna mambo kidogo ya IEBC imesemwa. And I just want to urge